Asante sana. Usajili gani umefurahia msimu huu?
Yaani tuna jambo letu ndani.
Mna jambo lenu ndani kabisa.
Utaliona leo kama kawaida.
Bana bro, mambo vipi?
Ah, fresh kwa kaka.
Salama. Vipi mapokezi yako kwa msimu huu wa 25 26? Oh, usajili wa msimu huu 25 26 ambao tunaenda kuanza wa ligi kuu, unautazama vipi?
Oh, usajili umekamilika bwana, hatuna shaka nao kabisa yani.
Kabisa. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Bana, naona watu wanatoa mawazo yao kila saa kila dakika kwa hiki ambacho kipo kinaendelea mpaka hivi sasa, na uwanja wa Benjamin Mkapa hivi sasa ni saa 8 na dakika 7, bado namba ya watu imekuwa ni kubwa na watu wakiweza kutiririka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wale mambo vipi?
Mambo.
Habari ya uzima bwana. Umetokea wapi kwanza?
Nimetokea Vikindu. Ndio.
Vikindu mpaka kuja kuicheki Simba Day.
Simba leo.
Kwako tamasha unalitazama kwa mtazamo gani?
Mimi naona leo itakuwa vizuri sana. Hamu kwanza kuona wachezaji ambao wageni wanaokuja.
Kuna yupi ambaye unategemea unaotubiria utambulisho wake kwa udi na uvumba?
Leo Maema.
Maema.
Leo Maema.
Bana, Maema inaonyesha amepokea mashabiki wengi na watu wengi wanategemea kusikia neno na kuona kitu kikubwa ambacho ataenda kukifanya yeye siku ya leo. Kati ya kitu ambacho watu wengi wanakisubiria ni Maema. Bana, Maema watu wanakusubiria kwa hamu kubwa kuliko ambayo isiyokuwa ya kawaida. Mimi naendelea kuongea na mashabiki nikapata kuwasikiliza kwao wanatazama siku hii kwa namna gani na mapokezi yako kwa namna gani. Brother, mambo vipi?
Kama kawa.
Simba moja au?
Simba uhakika, si unajua.
Sema na jezi mpya hamna mzee.
Jezi mpya nipo nayo.
Jezi mpya kuna nayo?
Nilipo nayo, kifika ndani nabadilisha, kifika ndani nabadilisha.
Mbona hujaitinga? Iko wapi mzee?
Wife kaishika. Nipo na wife yupo nyuma huko ameishika.
Wewe kumbe mama mtu yuko hapa. Mambo vipi?
Fresh.
Ubaya ubwela.
Baya bwela.
Wamesema wanapiga kichwani sio? Safari brother wamesema wanapiga kichwani.
Hawatuwezi, hawatuwezi.
Mtatoboa kweli, wamefululiza kwa funga zaidi ya mara 4.
Uhakika. Sasa hivi tumekuja na system mpya.
Ndio.
Mo mwenyewe anafanya mambo yake vizuri kama unavyoona, na mashabiki wamejaa kwa kuona kwamba timu iko vizuri.
Kwa tutegemee makubwa msimu huu. Bana, mashabiki wa Simba wanasema tutegemee makubwa yasiyokuwa ya kawaida kwa msimu huu 2025 2026. Moja ya jambo kubwa ambalo watu wengi wanasubiria ni utambulisho wa Neo Maema, kwa sababu wanadai kuwa kipaji chake ni kikubwa, talanta yake isiyoelezeka hata kidogo. Brother, mambo vipi?
Safi safi.
Hamasa zipo za kueleweka kweli?
Za kueleweka sana tu.
Ndani vibe litawaka kweli? Simba moja eh.
Yaani
Mbona jezi msimu sioni mzee?
msimu huu kidogo sielewi.
Wewe lakini utainunua.
Nitainunua tu.
Nasikia mmetamba kweli kweli huko mitandaoni kwamba bana nyinyi hamtuwezi.
Unasikia vitu hivyo usikii.
Vitu navisikia mzee.
Labda tunaingia.
Niwashie basi kidogo nisikilize kwanza.
Yaani waambia yaani wasiwaze.
Wasiwaze kabisa.
Wasikilize baadaye kitatokea.
Bana, shukrani sana. Bana, huyu ni mhamasishaji katika moja ya hamasa ambao wanashiriki katika klabu ya Simba, na yeye amejiandaa kweli kweli siku ya leo kuweza kuonesha kile ambacho ni kikubwa na watu wengi walikuwa wanakisubiria. Bana, siku ya leo Septemba 10 ambayo kila mmoja alikuwa anasubiria kwa udi na uvumba imefika rasmi. Na je, mimi na wewe tutaenda kusubiria na kwenda kushuhudia kile ambacho kinatokea hapa Benjamin Mkapa. Brother, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Ubaya bwana.
Fresh sio ubaya.
Wamesema wanawapiga kichwani safari hii.
Ya.
Natoboa. Bwana, mashabiki wa Simba wanaonyesha wako moto kweli kweli usiokuwa ya kawaida. Kila mmoja ana vibe ambalo halisikiki hata kidogo. Siku ya leo ndio siku ambayo msimu mpya wa klabu ya Simba unaenda kuanza rasmi, kwa sababu sherehe yao ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu inaenda kuzinduliwa siku ya leo. Wale wachezaji ambao walikuwa wanasubiriwa kila mmoja kabla ya kutambulishwa, basi siku ya leo ataenda kutambulishwa na ataenda kuonesha ukubwa wake ya kwamba Simba ni mkubwa ama ataendelea kuwa underdog kila siku kwa mashabiki ama kwa klabu ya Yanga. Brother, mambo vipi?
Sasa vipi?
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela kutokea Tanga ndugu yangu.
Kutoka wapi mzee? Tanga. Kwa ajili ya hii Simba Day.
Ndio.
Kabisa.
Kabisa ndugu yangu.
Simba kwako wewe ina nafasi gani kwenye moyo wako?
Inaniumiza leo ndio maana nimefika hadi hapa.
Kwa hiyo safari hii tutegemea inawezekana Simba ikawa kubwa kuliko vile ambavyo msimu uliopita nyuma.
Kabisa kabisa ndugu yangu, kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo mnatoboa safari hii.
Tunatoboa kabisa.
Kombe mnabeba.
Tunabeba ndugu yangu.
Sawa, hongera sana bana. Mimi nikutakia kila la heri bwana. Wana mashabiki wa Simba wameonyesha ni watu ambao wanakuwa na vibe kila itapo leo, kila saa, kila dakika. Lakini sijui kwa yale mitazamo yao na mapokezi yao kama watakipata kila ambacho wanakiwaza vichwani mwao. Wamefululiza misimu kadhaa bila kupokea ubingwa. Sister, mambo mzima? Sister, mambo. Brother, mambo vipi? Bro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Unyama? Niko dakika moja basi, nikuulize maswali kidogo. Vipi kwako msimu huu wa 2025 26?
Kwa Simba,
Kwa Simba tumejiandaa vizuri kama unavyoona, usajili nini, kila kitu iko fresh.
mchezaji gani ambaye umeona kabisa usajili wake ulikuwa ni wa umuhimu na utaenda matokeo chanya sana kwenye klabu?
Jonathan Sowah.
Soa.
Yeah.
Unadhani namba 9 pale kwenye malizaji kulikuwa na changamoto safari iliyopita,
Ndio kulikuwa na changamoto kidogo, ila kwa Jonathan Sowah kama unavyomuona kwenye nafasi mbili au tatu akipata nafasi moja ni goli.
tofauti na Dese Mukwala?
Ndio.
Kwa hiyo useme safari hii wamemaliza kila kitu.
Ndio, kila kitu iko fresh kuanzia mabeki, viungo mpaka safu ya ushambuliaji.
Usajili gani ambao ukiachana na Soa wako umekuvutia kwa kiwango kikubwa sana?
Usajili ambao umenivutia nanilia huyu aliotoka Mamelodi, Neo Maema.
Nani? Maema. Kwa nini watu wengi wanaongelea Maema kwa upana sana?
Kwa sababu si nanilia kiwango chake kinajulikana, watu wengi wamemuona akiwa Mamelodi, akiwa South Africa timu ya taifa, unaona akiwa kwenye CHAN kiwango chake amekionyesha.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri sana.
Bwana, mimi nishukuru sana kwa muda wako. Kapate muda wa kuendelea kufurahia huko ndani kwa siku ya leo. Bana, mashabiki wa Simba wanazidi kumiminika kila saa, kila dakika. Wanajaribu kufanya kile ambacho wenyewe kinawapa furaha na kuwafanya kuonekana siku ya leo ikawa siku bora na baraka. Brother, anaweza kupata dakika moja kidogo. Mambo vipi bro?
Poa.
Msimu kwako unautazama kwa namna gani?
Hapa ni ushindi wa kutosha kabisa.
Ushindi wa kutosha kabisa.
Hatuna wasiwasi kabisa.
Kabisa. Usajili gani ambao umekuvutia kwa msimu huu?
Nani mimi? Mimi usajili ulionivutia ni moja kwa vile alivyofanya kwanza kumwacha Kagoma. Ndio, yaani mimi ndio mchezaji ambaye alinivutia kwa sababu ni mchezaji ambaye ana juhudi, anajituma sana.
Kwa hiyo kumwacha kwa Ngoma kwa kweli umeumia sana.
Mimi nimefurahia sana kwa sababu nimeona kama ushindi utaendelea.
Umefurahia. Kwa hiyo Ngoma alikuwa anawarudisha nyuma nyinyi. Au uzee au nini, yani unahisi kwamba kwa nini unahisi kumwacha kwa Ngoma kwa kweli umefurahia kwa kiwango kikubwa?
Hapo najua sijui mambo mengi namzungumzia kwa Ngoma ilikuwepo naniliu Kagoma, Yusufu Kagoma bana.
Na Ngoma bado yupo Simba.
Ndio maana na mimi nasema kwamba maana yake kumwacha pale ndio kufurahia kwangu kwa sababu ni mtu ambaye naona.
Lakini wengine walikuwa wanamzungumzia Faisal anakuja bana.
Faisali kuja kwake sawa, hata kuingia kwake sio mbaya, lakini sidhani kama ataweza kufanya vile ambavyo tutegemea, si unaona?
Kwa hiyo yeye asajiliwe asisajiliwe kwako haina shida kabisa.
Haina shida, naona kama tu juhudi bado iko pale pale.
Yule yuko pale pale. Kwa hiyo safari mnategemea kwamba mtawafunga Yanga na mtachukua ubingwa.
Kwa hakika upo.
Lakini kila mwaka maneno yanakuwa hivi hivi kwenye Simba Day, mwishoni tunaona watu wakitoka uwanjani wanalia bana.
Hamna, sio kweli, sio kwa awamu hii.
Sio kwa awamu hii kabisa.
Kabisa yani brother.
Kwa hiyo safari hii mtaendelemo, vifijo vitalia kila sehemu.
Yaani hapo yani.
Ukipata dakika moja ya kuongea na viongozi wa Simba, utawaambia kitu gani?
Mi nawaambia kwa sababu kulingana na msimu huu hawajabugi.
Okay.
Hawajabugi, wamefanya vile na sisi tulivyotarajia.
Sijakuona na jezi mpya pia.
Jezi mpya sijaja nayo kwa sababu si kila kitu kwamba kisa kipya ndio ufanyeje?
Na uvae leo. Lakini leo ilikuwa siku ya tamasha, unaona wenzako wamevaa bana, ilikuwa vibe hapa leo hapa.
Hamna. Ndio sawa wamevaa, lakini si kila kitu mpaka ufanye kwa siku hiyo hiyo. Unaona?
Ngao ya Jamii inakuja siku zijazo. Kwako wewe unatamani mchezaji gani kwenye kikosi asikosekane hata kidogo katika usajili mpya ambao umefanyika? Na kukumbusha tu Soa hatoshiriki katika ile ngao ya jamii kwa sababu ana kadi za njano.
Mimi naona ile ambanzo watakuwa ni wa muhimu sana katika ngao ya jamii.
Ile mechi iliyopita alikuwepo ndani pia na yeye akafungwa.
Lakini kwa sababu mtu anajifunza kwa pale alipokosea. Kwa hiyo sina imani kama ataendelea kufanya vile kwa sababu juhudi lazima itakuwa zaidi ya pale alipofanya vile.
Basi mimi nishukuru kwa muda wako, nikutakie kila laheri, Mungu akubariki sana bana. Sawa. Bana, mmoja ya shabiki wa Simba ameeleza kinagaubaga kwa namna ambavyo kwake yeye anatazama kwa msimu huu 2025 2026 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kikosi ambacho kimesajiliwa na klabu ya Simba kwa namna ambavyo kitapokelewa. Hii ni Locha Media na moja kwa moja ndani ya Benjamin Mkapa tutaungana na wewe kwa saa zingine kukuletea yale machache ambayo yanaendelea huko kote.